Sasa hivi nina miaka 82, nizaliwa 1040. Sasa hii sisi Yanga leo tumeamua tuje kuangalia watoto wetu, kwa sababu wao watoto yatima hawakujizaa, wengine wazazi wake walikufa, wengine ni majanga ya vijana. Watoto tunaozaa siku hizi wanatupa watoto. Kuna na katoto hapa walikaokota wamekatupa. Sasa hiki ni kituo cha kusaidia watoto wa yatima, ndio maana Yanga tukajiona tuje kuangalia, kuwahifadhi, tukaleta chakula, tukaleta viatu, tukaleta sabuni, kila kitu. Hiyo yote ni mapenzi ya Yanga, Yanga kwa sababu mapenzi ya Yanga, kwa sababu Yanga ni ya wananchi, sio Yanga tupu. Yenyewe haina mchezo katika wananchi. Na hao watoto waliozaliwa wana mama zao, wana baba zao, wengine wamekufa, wengine wako hivyo hivyo. Ndio hali ya dunia. Cha Yanga kiko sawa sasa hivi. Tutaanza tarehe 13 kucheza na Simba, tunawabomoa. Tarehe 13 tunacheza na Simba, tunawabomoa.
Jezi mpya za Yanga umeziona mama?
Nimeziona ziko very good, lakini mimi no money kununua mpya,
Zile au umeogopa kubeba?
sijaipata mpya.
Umeogopa kubeba yale majengo yale yaliyowekwa?
Hamuna. Kwa nini ogope? Na majengo ndio tunalala, majengo ndio tunalala hiyo.
Pale hata ramani ya nyumba yako inaonekana.
Ehe, hata sasa
Kuanzia kesho kwenye Yanga Day mpaka tarehe 13 mnauwasha moto.
tunawasha moto, kila mtu anasikiliza Yanga iko wapi.
Mchezaji gani anafunga hiyo tarehe 13 unamuona kwa upande wa Yanga?
We wacha usinichokoze.
Morrison,
Kwanza tulia.
Aziz Ki,
Anza tulia. Kwanza tulia.
Kambole.
Wewe usichokoze wakiwa wanapika, usiharibu mafiga yanaweza yakakumwagikia.
Oye! Mama mlezi wa kituo cha Nusuru Yatima, wapendwa watoto wetu, wapenzi, mashabiki, wanachama wa Yanga, wazee wetu, Maridia, lakini
Yanga oye!
viongozi cha watoto yatima. Kama unavyojua kwamba wiki hii ni wiki ya wananchi, kwa maana ya kwamba klabu kubwa nchini Tanzania Yanga tunakwenda kesho kwenye kilele cha siku ya wananchi, lakini nchi nzima wamekuwa na utaratibu wa kufanya shughuli za kijamii kwa maana ya Tanzania nzima, kwa maana Tanzania bara na Tanzania visiwani. Shughuli kama hizi zinaendelea, matawi mbalimbali, wapenzi na wanachama wa Yanga wamejikita zaidi katika masuala ya kijamii, kwa maana ya kusaidia jamii na mambo mengine ambayo yanahusiana na kwenda kuwaona watu wenye uhitaji maeneo mbalimbali. Hivyo uongozi wa Yanga Bukoba kwa maana ya tawi mama ukaona na sisi tusibaki nyuma katika hilo, tuheshimu maamuzi ya viongozi wetu kule juu. Kwa hiyo kwa hekima za viongozi ambao mtawatambua baadaye, tukajichangisha kwa wapenzi, wanachama, mashabiki, kwa kile kidogo ambacho tumekipata, tukaona tukilete hapa kwenye kituo ili tuweze kutoa chochote kwa watoto wetu hawa mama. Kwa hiyo tumekuja na vitu mbalimbali kwa maana ya mchele, sukari, sabuni, marapa, mafuta ya kula, lakini wapenzi hao unaowaona na wenyewe ni wazazi mnaowaona hapa wana watoto majumbani. Kwa hiyo tukawaomba wazazi wote ambao wana vitu ambavyo tayari havitumiki kule majumbani, kwa maana ya nguo, viatu, basi wavikusanye, kwa sababu bado vinakuwa ni vizuri, tuvilete kwa watoto wetu hapa. Kwa hiyo baadhi yetu hapa wamekwenda, kama unavyoona hiyo mifuko, ziko nguo za watoto na vitu mbalimbali kwa ajili ya watoto wetu hapa. Labda neno langu tu kwa nyinyi watoto ambao mko hapa, Mnanisikia watoto? Msijione wapweke, msijione nyie labda ni tofauti na watoto ambao tuko nao majumbani, sawa? Miongoni mwenu hapa kesho watatoka viongozi mbalimbali katika taifa hili la Tanzania kupitia kituo hiki. Tunamshukuru sana mwanzilishi wa kituo hiki. Nimekuwa nikija hapa mara kwa mara na wenzangu wamekuwa wakija mara kwa mara hapa. Ni kituo ambacho kimefanya kazi kubwa sana katika jamii ya Tanzania na hususani hapa Bukoba. Leo hii tukizungumzia kituo hiki, wako watoto ambao wamepitia hapa leo, wako vyuo vikuu na wengine wako kwenye maofisi mbalimbali wakiwatumikia Watanzania. Kwa maana hiyo kazi inayofanyika hapa ni kubwa, na sisi kama Yanga tumeliona hilo na tukaona bado watoto ambao wako hapa na sisi tusaidie kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Basi kwa hayo machache, mama mlezi na viongozi wote wa kituo hiki tunasema msichoke, tunazidi kuwapa moyo. Kazi mnayofanya ni kubwa, mnafanya kazi ya jamii, lakini kikubwa zaidi mnafanya kazi ya Mungu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.